Yes, bana, niko nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Hapa sio nje, ni nyuma kabisa ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Of course kama ambavyo unaweza ukaona, Mtwara hawajatokea kwenye show bali wameitika kuja kwenye show ya IBRAH Homecoming. Na kama ambavyo unaweza ukaona, huu ni mstari ambao umezunguka uwanja wa Nangwanda sijaona. Kama ambavyo unaweza ukaona kwenye cuts kama hivyo zinavyopita hapo, watu ni wengi mno ambao wameweza kufika na mpaka sasa hivi bado hawajaingia na show tayari ndio inakuwa inaanza sasa hivi. Sijui itakuwaje kwa sababu watu mpaka sasa hivi wako wengi sana watu wa Mtwara na wamekuja kuhakikisha wanampokea vizuri IBRAH. Mimi nataka tupige story na washikaji ambao wapo hapa, masista du ambao wamependeza kupitiliza, kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Sister, mambo?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari, niambie.
Mbona kama umepoa sana?
Wapi? Kino, yani kisafi tu, kilo safi eh?
Wewe unatokea wapi Mtwara?
Natoka Majengo.
Majengo iko wapi? Maana mimi mgeni.
Majengo ipo huko kwa mbele kidogo. Yani kutoka hapa mpaka huko Majengo kama dakika 20 hivi.
Kama dakika 20. Umekuja hapa kumsupport IBRAH.
Kama kawa.
Ni msanii gani ambaye umekuja hapa kumwangalia mbali na IBRAH?
Hapa wote tu. IBRAH huyo sijui nani, yani wote waliohudhuria hapa nimekuja kuwaona.
Umekuja na nani?
Nimekuja na sister na shosti wangu.
Utaondoka na sister kweli na shosti yako leo?
Sister Naondoka na IBRAH.
Au utaondoka na mwingine? Unaondoka na IBRAH? IBRAH unataka uende naye wapi?
Kokote kwa atakakoenda yeye na mimi naenda huko huko.
Bwana. Sawa, ngoja tuendelee kusubiria, anasema anaondoka na IBRAH. Tuendelee kupiga story na watu wengine ambao wamefika leo kwenye homecoming ya IBRAH ambao wamekuja kumsupport mtoto wa nyumbani, mtoto wa kwao. Itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu mpaka sasa hivi show ndo inaanza, alafu watu ni wengi kupita maelezo. Acha tupige story na wengine. Bwana brother, vipi?
Kama kawa.
Kwema?
Sana tu.
Mbona kama unaonekana yani una furaha tu? Yani hatujaongea tu lakini una furaha.
Kama kawa baba.
Unaitwa nani?
Jose.
Jose, una jina jingine la Joseph Lucas.
Lucas. Yeah.
Umekuja kumsupport IBRAH.
IBRAH kama kawa.
Wewe unatokea wapi Mtwara?
Kama Mikindani.
Mikindani iko mbali kidogo na hapa Nangwanda, si ndio?
Hapana, so mbali sana.
Sio mbali sana.
Yeah, nje kidogo.
Kitu gani ambacho wewe kimekufanya siku ya leo uje kwenye show hii ya IBRAH Homecoming?
Yeah, kwa vile namkubali IBRAH.
Unamkubali?
Yeah.
Ni ngoma gani ya IBRAH ambayo unaikubali sana?
Nimekubali.
Nimekubali.
Yeah.
Mzee, ujumbe unakuhusu nini?
Sana sana sana.
Ulishawahi kupitia matatizo eh?
Kama kawa. Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwaje baada ya kupitia matatizo ambayo yapo kwenye ujumbe wa wimbo wa IBRAH?
Asha changamoto tu ya mapenzi basi ishapita.
Umekubali kama jina la wimbo.
Yeah, nimekubali. Nimekubali.
Safi sana. Bwana, acha tuendelee kupiga story na watu wengine ambao wamefika siku ya leo. Kama nilivyokuambia, mstari ni mrefu sana na hapa ni nyuma, hatujafika getini ambapo ndio watu wanakatisha tiketi. Sasa sijui hali ikoje huko kwa sababu sisi tuko nyuma ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Of course, acha tupige story na warembo hapa. Mrembo, mambo? Hataki kuongea. Mambo? Mbona una aibu hivyo? Acha basi tupige story na brother hapa. Inakuwaje bro? Jamani, watu wa Mtwara mbona kama mnaiogopa sana mic na kamera? Sister, mambo?
Poa mvi.
Mzima? Unaitwa nani?
Salma.
Salma. Salma, una jicho zuri. Umekuja kumsupport IBRAH. Mbali na IBRAH, msanii gani ambaye amekuvutia wewe kuja siku ya leo?
Konde Boy.
Nani?
Konde Boy.
Konde Boy, una uhakika yupo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa mbona wote makonde boy? IBRAH mwenyewe naye si Konde Boy? Eh? Umesikia kama shemeji yenu, wifi yenu anakuja? Eh?
Ndio.
Utaweza kuongea naye kizungu ukapewa nafasi ukaongea na Brianna, utaongea naye kizungu kweli?
Eh.
Eh? Hem, nipe kidogo, utaongea naye vipi? Eh? Mawili matatu tu. Au ndio utamuongelesha Kimtwara?
Eh.
Maneno ya Kimtwara utamwambia nini? Mkaribishe basi Brianna kwa Kimtwara, mnataka umkaribishe wifi yako.
Basi kaka, nenda.
Eh?
Nenda basi.
Sawa, watu wa Mtwara bana wanaibu sana ingawa wamefika siku ya leo kuweza kumsupport IBRAH homecoming, na of course ni kitu kizuri sana kwa sababu IBRAH ameamua kurudisha fadhila nyumbani, ameamua kucheza na watu wa nyumbani, ni kitu kikubwa sana. Mimi nataka uendelee kufuatilia kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook ambapo tunatumia TZ Trends Media, lakini pia itakuwa vizuri kama utasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TZ Trends Media kwa sababu taarifa zote ambazo zinahusu burudani, interviews mbalimbali pamoja na show nzima ya IBRAAH utaipata kupitia YouTube channel yetu ya TZ Trends Media na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Acha tuendelee kupita pita kwenye updates za hapa na pale, tukusogezee kukuonyesha ni kitu gani ambacho wanamtwara siku ya leo wamekuja kukifata hapa na kwa wingi walivyofurika ni kitu kikubwa sana. Of course, mimi naitwa Mirado, behind the camera yupo Rama official kabisa akiwa amesimamia mchongo mzima na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Nazo nazo hizi hapa. Wamekatwa hapa.
Bwana, mbali na watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo kwenye show ya IBRAAH Homecoming, lakini kuna watu ambao wanafanya biashara maeneo haya karibu na uwanja wa Nangwanda sijaona, na hapo hapo washikaji zetu bwana wa bodaboda. Nadhani hii itakuwa ni neema sana kwao kwa sababu siku ya leo watu watakuwa wanasafiri sana, watu watakuwa wanasogea sana. Acha tupige nao story kujua ni kitu gani ambacho siku ya leo wao wanafurahia pia hapa. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona leo uko nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Ni kitu gani ambacho ama ndio maskani kwako hapa ambao huwa mara nyingi unapaki?
Hapana, hapa sio maskani yangu, ila isipokuwa leo kutokana kuna show ndio nimekuja kuja kumauma hapa kama kuna abiria wale watatu nini. Alafu utaelewa baadaye mazingira yapoje.
Sasa wewe vipi, uingii uwanjani leo?
Kutokana mimi niko kazini siwezi nikaingia uwanjani. Unaona, kunajua kumbe kuna inapopatikana fursa kama hizi hapa, kuna watu ambao kumbe wanakuwa wanaingia uwanjani afu na kuna watu ambao wanachangamkia fursa, ikiwemo kama mimi msafirishaji. Sasa nikisema kumbe niingie ndani, sasa nitaingiza vipi hela wakati niko ndani? Kwa hiyo lazima nikae nje, watu ambao wanatoka nje na wabeba na wapeleka sehemu husika. Kwa hiyo hapo mimi nimekaa, nimekuja hapa kama kikazi tu yani. Nimechangamkia fursa ya jamaa jinsi wanavyopiga show na watu kama unavyoona wako wengi. Kwa hiyo mimi nimechangamkia fursa hii hapo.
Sawa. Sasa what if kama wewe usingekuwa unafanya biashara leo ungekuwa umeingia uwanjani, ungetamani ngoma gani ya IBRAAH kuisikia?
Mimi wimbo ambao nilitaka niutamani wa IBRAAH, kuna nyimbo mbili ambazo nilitaka nizitamani. Kwanza ile pale ambayo ameshirikisha Konde Boy ile pale. Alafu kuna hii hapa mpya ambayo kumbe ameachia, yani sijui na miezi miwili sijui miezi mitatu, ambayo hizo hapo kikweli nyimbo hizo hapo ndo zinanikuna yani.
Sawa bwana, acha tuendelee kupiga story na watu ambao wapo hapa katika nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Of course watu ni wengi sana na itakuwa vizuri pia kama tutaingia ndani uwanjani na kukupa updates za kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Nangwanda.
Baba kama kawa ile ile. Nakubali. Gari. Nakubali.